Mambo ni aje, mambo ni gani, mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karima Story.
Yep.
Ameweza naye bwana kugusia issue nzima ambayo ameweza kuizungumza Harmonize. Harmonize anasema kwamba mtu kutoka East Africa,
Sawa sawa.
msanii
Okay. Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda.
akaenda kupiga show Marekani, hakuna msanii ambaye ashawahi kufikisha watu 1000.
Okay. Kwenye show yake.
Ni vigumu sana, kwa sababu anasema si kwa chuki, na amejaribu kuielezea kwa kina na mimi nimemuelewa.
Okay. Sawa sawa.
Anasema ni kwa sababu kule watu wamejigawa nje, yaani mtu akitoka Tanzania watakaoingia kwenye show yake ni Watanzania asilimia kubwa, kwa sababu tayari huku hivi sisi tuna matabaka, wa Uganda ni wa Uganda, wa Kenya ni wa Kenya, wa Tanzania ni wa Tanzania, hata nje Uganda ni Uganda, Kenya ni Kenya.
Kule nje. Sawa sawa. Asilimia kubwa. Okay.
Lakini tu si tu hivyo, hata Watanzania ambao wanaingia kwenye show yako si Watanzania wote, bado kuna WCB, King Kiba, wote enda Harmonize.
Team. Ni team pia. King Kiba, Konde Gang.
Kwanza wa Kenya na Uganda, Kongo, wapi watatoka hawa wapati, utapata moja moja sana, utapata Watanzania, na katika Watanzania hutawapata wote, utawapata Konde Gang, WCB utokotokota, King Kiba utokotokota, na wapi utokotokota, lakini wengi watakuja.
Wachache sana. Timu yako. Sawa sawa.
Kwa maana yake unajikuta kumbe unapata watu wachache sana.
Kwenye show yako. Kwa maana yake ndio maana nasema kwamba kupata watu buku inakuwa ni kazi.
Tumsikilize hapa Harmonize akizungumza.
Hamna msanii yoyote ambaye ameandaa show yake kutoka East Africa, ameandaa show yake USA au UK, show yake yeye as man act akapata watu zaidi ya 1,000. That's lie, hayupo na hajatokea bado. And I think kwa sababu gani mashabiki wanajigawa? I think yani Wakenya wanakuwa Wakenya, kwa Watanzania wanakuwa ni Watanzania, kwa sababu we don't connect, hatuko pamoja. Ukiona msanii amepost "Last night was mad," ujue ni first. Of course mimi kwenye tour yangu, I came here and I just want to thank everybody who came out for me because this means a lot na imenibadilisha, imenichange. Umeona kabisa kwamba wow, kumbe watu wana consider and they love my music and they love me. Umeona? Lakini shows ambao umeona stadium, it's a festival. I went to New York and I did a festival. I went Las Vegas, I did a festival as well. So shows zingine zinakuwa ni katika venue zetu za kawaida, watu 800, watu 700, watu 500 and I know that kwa sababu I think there's a problem in East Africa music industry. Hatushirikiani, we don't work together. Chuki, kuna roho mbaya sana, na kuna kujifanya kwamba I wanna do this, like mimi ndio naweza kufanya hivyo. So unakuta wa Uganda ni wa Uganda, wa Kenya ni wa Kenya, wa Konde Gang ni Konde Gang, wa timu zingine timu zingine. Ndio maana umeona kumekuwa sasa hizo fight, hizo battles zinaingia kwa mashabiki. Of course mashabiki huwezi kuwapangia cha kufanya, lakini akiona shabiki wa upande fulani amemfanyia kitu kibaya mshabiki wa sehemu fulani, anaona ha, kwa nini anamfanya msanii wangu afeel shame? That's my team, that's my gang. So unakuta na yeye pia anafanya hivyo hivyo the same. So at the end of the day, mnajikuta tu mnaicholesha music industry, kwa sababu I believe 100% West Africa, they're looking at us like, okay, kumbe ukubwa wao wote wana followers wengi, they have a beautiful songs, what's going on, why their fans don't come up? So inakuwa ni shame. Hamna msanii yote ambaye amekuja USA akafanya show akaingiza watu 1,000 kwenye show yake, ni uongo, that's lie. Even myself too, I've been here, I started to come here since mara yangu ya kwanza nakumbuka ilikuwa ni 2018. I came here to perform and official as tour. Hii ni tour yangu ya pili. Nimefanya kwanza nikaona okay, mapungufu yako hivi. Nilivyokuja mara ya pili, I'm almost done. Nimebakiza Dallas, Texas tarehe 13, tarehe 20 Seattle na tarehe 21 nitafanya Arizona, kwa sababu the first show I did in Arizona, watu walizuiwa kuingia, ilikuwa ni limit ya age, yani watu kuanzia miaka 21 na kuendelea. So mashabiki zangu wengi new generation, wengi wana miaka 18, 19, 20, so wengi walikuwa nje, lakini pia the venue pia haikuwa big venue. So tumekaa na promoter tukadiscuss, tukasema kwamba we gotta do something for Arizona before we leave, kwa sababu natakiwa naondoke tarehe 23 so I can be Dubai tarehe 24 to get ready for 26 One Africa Music Festival. So yeah, we gotta come up together. So everything come up on my mind, I'm always send message to my generation. So it's like for me, nikikaa kimya haiwezi kunisaidia. We gotta love each other.
We gotta believe in God because nobody knows tomorrow. Let's love each other.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, anasema kwamba ukiona mtu ameposti show kubwa watu wengi, hiyo ni festival.
Kama yeye alivyofanya.
Lakini kwenye hizi zingine zote ni venue za kawaida, venue zinazochukua watu 800, 700, 500 kawaida.
Ni za kwako. 700 hao. Kwa hiyo ndo kwa maanake wale ambao tulikuwa tunaona wa Mondi amejaza 400, 500, 600.
300.
Kwa hiyo ukipiga hivyo, lakini sio mbaya. Kwa tukichukua kama dola 100 watu 600, unakuwa na dola kama hela nyingi sana, unakuwa na dola kama 60,000. Kwa hiyo kwa show moja dola 60,000, kumbe sio, kumbe sio sana ise Marekani kumbe. Kwa hiyo ni kwa wanapata madola mengi sana. Kwa kama watu 600 kwa dola 100 kiingilio kwa mfano, ndio hiyo hela kubwa.
Bado hela ni kubwa mno hiyo.
Bado
Hasa dola tuseme dola 60,000, si ndivyo?
60,000. Watu 600.
Mara 2300 milioni 138.
Kumbe ni begi. Hela nyingi sana hiyo. Tukianza kuigawa hapo akina Sallam SK nini, ukibakiza hata milioni 40 ya kwako kwa show moja, hela nyingi sana. Ya of course hela nyingi. Sasa kumbe uko vizuri.
Kalima Story akaja akasema, Baba Levo njoo upate majibu yako hapa. Ulisema Harmonize anaingiza watu 44. Anasema sasa hapa Harmonize anasema walifika mpaka watu hadi 800. Ila Konda na fujo akawapoteza watu wote mjini. Yaani kila kona ni yeye tu.
Konde boy, they call me Ban.
Kwa ni halali Kalima Story aimbo anafanya kazi.
Sana sana. Na Harmonize mwenyewe pia anaonaga, ndio maana hata kipindi kile ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Kalima Story. Harmonize bila hiana anaweza kumpost Kalima Story na akamtakia ile ya kumbukumbu ya kuzaliwa, kwa sababu anamuona ni mtu fulani ambaye huwa anampambania hata kama anapewa pesa. Unajua hata kama mtu anakupa pesa, lakini unaangalia juhudi yake anayoifanya kwenye kazi, unasema da, huyu mdada namlipa hela, lakini anajituma sana. Kuna watu wengine wanaweza kumlipa pesa, lakini ufanyaji kazi sasa unakuwa ni slow sana, inakuwa sio poa.
Haupo.
Kwa hiyo ni watu ambao wanapatana.
Baba Levo akaja akasema kwa hiyo hakujaza. Maneno amekuwa ni mengi, angesema sikujaza ingetosha. Huyo anasema kwamba Baba Levo anasema sauti hii jamaa irudi Tandahimba, maneno amekuwa ni mengi sana. Anashauri ma legend. Umgia saa kwamba hatimaye Mtwara wamefanikiwa kupata msanii wa taarabu.
Msanii wa taarabu. Msanii mkubwa huyo jamani, msimchukulie poa. Harmonize jeshi la mtu mmoja, anafanya poa sana duniani kote huko. Mheshimuni jamani. Kwa hiyo kaeni kwa kutulia.
Huyo sasa kwamba Zuchu katoa Arabic ya mapiano. Anarusha madongo tu ya kimya kimya.
Kwamba na Zuchu naye katoa ngoma huko.
Kwa sasa kwamba rest in peace Sadara, alafu akaweka emoji za kulia sana.
Arabic Makosea nini kijana wa watu, mtoto wa Mama Dangote.
Kwa sasa kwamba muziki umekuwa mgumu sana, yani bila kumuongelea Simba au Chui wendi mjini. Nimpongeze King, mpaka sasa hakuna albamu kali kama yake, ikifuatiwa ya Mbosso Definition of Love. Kwa sasa kwamba sasa nani kauliza jamani, Nchumali unazingua.
Okay.
Kwa sasa kwamba anaongea Kiingereza kuzuri kuliko kile cha yule wa upande wa pili. Kwa sasa kwamba hatimaye Tanzania tumeongeza msanii wa taarabu, maana walikuwa wamepoteza kabisa. Anasema hii album inabidi tuitunze, kwamba tukaanze kuitangazia Mombasa. Mombasa kule ndo majungu yamejaa.
Taarabu watu wa Pemba. Si ni sana, yani pwani kote kule Tanga, Mombasa, yani mle ni mwambao mwa bahari.
Yani majungu ni mengi.
Mwambao mwa bahari Zanzibar.
Ukila hata yai ni kosa.
Yani kule vicheko kama vyote.
Amekula mayai jana.
Kwa mwambao mwa bahari wote waga ni wambea wambea sana yani, ukisikia tu Zanzibar huko, pwani huko kote, Tanga, tukienda Mombasa, yani mle ni wambea wambea hivi yani washakunaku.
Kwa kumbe ukioa kule mwanamke ni shida.
Ndio wale wanaongeaji sana. Unakuta kama dada, nipige, nipige uone, he he.
Lakini kwenye mapenzi ni hatari.
Mimi najui hata unazidi watu na watu wa kanda ya kati.
Hamna. Kwa sababu ukija kama hapa Bongo unasifia sana watu wa marashi ya Unguja na Pemba, mapenzi ya Tanga.
Tanga,
Ukienda Kenya wanasifia sana watu Mombasa.
Mombasa. Lakini mimi kuna watu wako mkatikati ni wa moto zaidi. Sio labda tu, labda kuna kule huenda ni wengi. Yaani huenda kule asilimia kubwa ndo wako hivyo, mahaba kama yote nini, wanajua mapenzi nini.
Lakini tu kuna mafundi humu mtaani humu, katikati humu nini yani.
Mtu wangu mmoja hivi ashagawahi kuniambia, mwanangu, nasikiaga wasanii wanaimba. Kwenye kitanda unanipagawisha. Kiuno chako sijui ni nini. Mbona mimi sijawahi kuwapata hao wadada wanaokatika kiuno mpaka wanapagawisha.
Anamna ndo huyo huyo tu yani, huyo huyo wa kawaida yani, anaamua tu kumsifia, wewe ni fundi, wewe ni fundi wa manyumba, siwezi furu kuta, kwako nimeshafika, nimeshabomoa ukuta.
Nikasema jamaa wangu anatafutaga wanaokatika, wanaoimbiwa na Diamond anaosema wewe ni fundi sana kitanda, wewe ni fundi.
Wewe ni fundi kitandani, mtoto mama si sauti nyororo sio gogo.
Jamaa akawa anajiuliza ufundi upi?
Hapo huwa kuna vitu labda vya ziada ambavyo sisi hatuvijui.
Wasanii mnapoteza vijana mtaani
Wewe unakutana na wale wale tu yani, wale ambao wanaimbia sasa wewe ni fundi kitandani sio gogo.
wa kulala.
Sasa unakuwa unakutana na magogo sasa.
Wale magogo.
Tunataka wale ambao ni mafundi kweli hatuwapati. Hatari sana.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.